Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa baadaye leo ataapishwa kuongoza taifa hilo katika hafla itakayofanyika mjini Pretoria, huku viongozi wa mataifa 20 wakitarajiwa kuhudhuriwa akiwemo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuapishwa kwa Ramaphosa kunakuja siku chache baada ya chama chake cha ANC kuingia makubaliano na chama kikuu cha upinzani na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hii itakuwa mara ya tatu kwa Ramaphosa kuapishwa, mara ya kwanza akiingia madarakani mwaka 2018 kufuatia kujiuzuru kwa mtangulizi wake Jacob Zuma aliyekuwa anakabiliwa na tuhuma kadhaa za rushwa. Raia wengi wa Afrika ya Kusini wanasubiri kuona mkakati wa Ramaphosa katika awamu ya pili ya uongozi wake kutokana na changamoto zinazolikumba taifa hilo, ikiwa ni pamoja na kusuasua kwa huduma ya umeme, uhalifu na ukosefu wa ajira kwa vijana. Baada ya kuapishwa, Ramaphosa anatarajiwa kutangaza baraza la mawaziri lenye sura inayojumuisha vyama vya upinzani kama vile DA na Anti-Immigration Patriotic Alliance.